Makala ya Wajenzi wa Taifa kwa leo inamwangazia nguri katika tungo mbalimbali za vitabu nchini. Huyu sio mwingine bali ni Shaaban Robert. Kukualika katika makala hii, mimi ni mwandaji na msimulizi wako Philip Dodi Bugobora, na kukaribisha ungane nami hadi mwisho wa makala hii. Fasihi ya Kiswahili ina orodha ndefu sana ya wataalamu na waandishi. Miongoni mwao ni Shaaban Robert ambaye amejipatia sifa kubwa sana hapa nchini. Wasomaji wengi wa vitabu nchini wanataja sifa nyingi katika utunzi wake. Mosi, idadi ya kazi zake. Pili, udhati, uendelevu na uhalisi wa maudhui ya kazi zake. Na tatu ni umaridadi na ufundi wa uandishi wake.
Mimi naamini kwa vitabu kama vya kina Shaaban Robert, kwa sisi ambao tumesoma vitabu vyao, tunaamini vilikuwa na mafundisho makubwa ya kuijenga Tanzania mpya, ikiwa mawazo yale yangekuwa yanatumika kiukweli, kwa sababu tayari vimeingizwa kwenye mitaala. Lakini vinapoingizwa kwenye mitaala na wanafunzi wanasoma kama kitabu anachosoma bila kujua mantiki ya mwelekeo wa kile kitabu kinalenga nini. Unajua, mara nyingi watu wanapitisha tu, kwa Kiingereza wanaita literature, kupitia tu, yani mwanafunzi anapitishwa tu, anasoma na claim, anamaliza, anaondoka, hajui mantiki Shaaban Robert alikuwa anamaanisha nini katika ile simulizi yake ya kusadikika.
Shaaban Robert anatajwa kuzaliwa katika ukoo wa Waswahili na Waislamu halisi, licha jina lake kuwa na mchanganyiko. Simulizi nyingine zinaeleza kuwa jina la Robert alikuwa jina halisi la baba yake, na nyingine zikieleza kuwa ni jina lake halisi.
Na hata jina lake lilikuwa linaonyesha mambo mawili kama ukiliangalia. Kwanza limeitwa Shaaban Robert. Alikuwa anaonyesha kwamba yeye alikuwa afungamana na dini yoyote, kwa sababu ni vigumu sana kumsikia mtu anaitwa John Ali au Peter Ali au nani nani, lakini anajiita Shaaban Robert, na maana ni Islamic and Christianity. Unaona, kajaribu kuchanganya majina mawili kwamba asionyeshe kwamba angalau alikuwa ni mwekazi kwa Kiislamu, lakini alionyesha namna gani kwamba yeye masuala ya majina yale ambayo alikuwa anayapokea kutoka katika nchi za Middle East na nchi za Magharibi yalivyokuwa hajaweza kuathiri uandishi wake wa vitabu. Kwa hiyo Shaaban Robert ni hazina.
Shaaban Robert aliyezaliwa Disemba 31 mwaka 1909 ana mchango mkubwa sana katika ujenzi wa taifa la Tanzania, hususan kuijenga lugha ya Kiswahili.
Shaaban Robert kwanza ni mtu ambaye amekiendeleza Kiswahili sana sana katika vitabu vyake. Ni wale, yani ana mchango mkubwa sana kwenye lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu yeye alikuwa anajua Kiswahili nadhani sana. Kwa hiyo hata mtu ambaye anasoma kitabu cha Shaaban Robert atajua Kiswahili vizuri, na mtunzi ambaye atachukua kitabu cha Shaaban Robert akakisoma naye pia atakuwa mtunzi mzuri.
Mara baada ya kuhitimu elimu ya sekondari mwaka 1926, maandiko mbalimbali yameeleza kuwa alianza kazi akiwa karani katika idara ya forodha ya serikali ya Uingereza na alipangiwa kusimamia shughuli katika bandari ya Pangani mkoani Tanga. Kati ya mwaka 1944 na 46 alifanya kazi katika idara ya wanyamapori, na mwaka 1946 hadi mwaka 1952 alihamishiwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga. Shaaban Robert alijiunga na wanachama wa Kamati ya Kiswahili Afrika Mashariki, Taasisi ya Fasihi ya Afrika Mashariki na Bodi ya Lugha nchini Tanzania. Yapo mengi ya kumzungumzia katika ujenzi wa taifa la Tanzania.
Na unapozungumzia waandishi wa vitabu ambao wamejenga na mchango mkubwa sana katika nchi, Shaaban Robert pia yumo. Shaaban Robert amehusika kwa namna moja nyingine kuwajenga vijana wa Tanzania kuwa na ujasiri, kuwa na uzalendo na kuipenda nchi yao.
Jina la Shaaban Robert linafahamika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na umahiri wake katika uandishi na utunzi. Kazi ya vitabu vyake vilifanikiwa kutumika shuleni na vyuo vya kati na vya juu nchini. Barabara ya kuelekea Ikulu jijini Dar es Salaam ilipewa jina la Shaaban Robert. Lakini pia kuna shule na baadhi ya maeneo yamepewa jina la Shaaban Robert. Je, hatua hii pekee inatosha katika kumwenzi gwiji huyu? Tutaendelea kesho katika makala hii tukimzungumzia Shaaban Robert katika ujenzi wa taifa la Tanzania.